Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Jambo la kwanza, napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru wale wote ambao walioweza kushirikiana na sisi tukaweza kuchangisha takriban shilingi 1,800,000 kwa minajili ya kumchangia ndugu yetu au mzee wetu ambaye alikuwa tayari ashapelekwa India kwa ajili ya matibabu, lakini ikashindikana matibabu yake baada ya daktari kusema ya kwamba ni lazima kupatikane tena shilingi 1,800,000, ndipo hapo mzee wetu kama yule aweze kupata matibabu katika eneo kama hilo la India. Na alhamdulillah tuliweza kumchangishia mzee wetu kama huyu ambaye ni baba yake kijana wetu huyu Mudathir. Barakallahu fikum wote wale ambao waliweza kulifanikisha jambo hili, tuwaambia Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri hapa duniani na kesho akhira. Jambo la pili, napenda kuwaambia wale mandugu zangu ambao wanaolalamika na kusema ya kwamba kwa nini Abu Shuraim wewe unachukua michango na kwenda kuwasaidia watu wanaosoma maulidi, na wengine wakawa pia nao kwa upande wao wanalalamika na huku wakisema ya kwamba kwa nini Abu Shuraim wewe wachukua michango na kwenda kuwasaidia watu wa kupinga maulidi. Hizi ni grupu mbili ambazo kila grupu inataka mimi nisaidie upande wao. Hili ni jambo ambalo limenipa shida kiasi fulani. Napenda niwaambie ya kwamba sisi wakati tunaposaidia hatusaidii kwa kuangalia mirengo ya kidini wala mirengo ya kisiasa. Tunachokiangalia sisi ni ile shida ya yule ambaye anayetaka kusaidiwa au shida ya wale ambao wanaotaka kusaidiwa. Mfano, ikiwa amekuja mtu na kutushtakia na kusema ya kwamba nataka msaidie mtoto wangu, mtoto wangu yuaumwa, mtoto wangu hana raha, hana raha yeye na hata familia yake haina raha kwa namna ya maradhi yalivyomshambulia. Ndugu zangu watazamaji, wakati huo sisi huwa hatuna nafasi ya kumuuliza yule alokuja na kilio chake ya kuwa wewe watoka mrengo gani kwa upande wa kisiasa, ni UDA wewe umetoka chama cha UDA ama umetoka chama cha ODM ama chama cha ndizi au chungwa au hatuulizi hilo. Na katika mirengo ya kidini pia huwa hatuulizi kwa wewe watoka mrengo gani, watoka mrengo wa kupinga maulidi au mrengo wa kusapoti maulidi. Hilo sisi huwa hatuliangalii kwa sababu tunaona kuwa halina umuhimu kuliko kuliangalia au kuiangalia ile shida ambayo kwamba iliyompata ndugu yetu kama yule au shida iliyowapata wanakijiji. Tumekwenda kwenye kijiji wakawa watu hawana maji, wanalia, yani ili wapate maji ni mpaka watembee masafa kadha, masafa marefu, kilomita 10, kilomita 12, mtu aenda yani kutafuta maji, ametukua jarikeni ili aweze kupata maji kwenye lile jarikeni, basi ni mpaka atembee masafa marefu. Kipindi kama hicho, ndugu zangu watazamaji, huwa hatuna nafasi ya kumuuliza au kuwauliza wale wakaazi wa pale ya kuwa nyinyi muko katika mrengo gani wa kisiasa au muko katika mrengo gani wa kidini. Kwa hivyo mutatusamehe juu ya hilo, na hata wale wanaokuja kwa channel hii ya Abu Shuraim na kutaka kutoa maoni yao au wale ambao naopambana nao na mimi kuwataka watoe maoni yao, pia huwasiangalii masala ya mirengo, bali ninachokiangalia ni kile kitu ambacho kwamba wao watakizungumza kukileta kwenu nyinyi. Je, ni kitu cha faida, ni kitu cha kuvunja au ni kitu cha kutengeza? Almuhimu kile atakacho kukizungumza kiwe kitaleta faida kwa jamii. Kwa hivyo tuweni makini ndugu zangu watazamaji, iwapo tutakuwa bado mpaka sasa tuna fikra kama hizi za taasub, fikra za sisi kuangaliana kwa jicho la madharau, hata kama mtu umemuona hayuko katika msimamo wa sawa, ni juu yako wewe kumpa dawa na kumlekeza katika msimamo kama ule wako, msimamo ambao kwamba ni wa sawa. Lakini hilo haiwi ni sababu au yeye kuwa katika mrengo mwingine, kuwa katika kikundi kingine, haiwi ni sababu ya wewe Huweza kumpiga vita kiasi ya kwamba mpaka kumsaidia, ataka maji usimpe, ataka chakula usimpe, kisa na maana ni kwa yuko katika mrengo mwingine, ataka kujengewa msikiti, ataka kujengewa madrasa. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, bila hasi wale ambao wanaolalamika juu ya jambo kama hili, mutanisamehe sana, kwa sababu huu ni uamuzi ambao mimi na hata ndugu yangu Sheikh Yusuf Abdi ndio uamuzi ambao kwamba tuliweza yani kuuchukua kuanzia sisi tukutane, bali kuanzia hata hatujakutana. Sheikh Yusuf msimamo wake ulikuwa ni huo, na hata mimi pia msimamo wangu ni huo. Siwezi kuwaona watu wanadhalilika niache kuwasaidia hata Waislamu, hata wasiokuwa Waislamu, ikisha kuwa wanaishi na Waislamu hatuwabagui, kwa sababu tumeambiwa dini yetu ni dini ya kuwavuta watu katika usawa, si dini ya kuwafukuza watu. Iwapo tutawanyima maji kama yale, si itakuwa ni sababu kuwafanya wao wazidi kuuchukia Uislamu, lakini kwa sababu ya maji yale au kwa sababu ya chakula kile ambacho kwamba tumewashirikisha au tumewachanganya na Waislamu, inaweza kuwa ni sababu ya kusilimu. Na ndivyo ilivyo, wako wengi ambao kwamba wamesilimu si tu katika project hizi zetu, bali katika dunia nzima utakuta wamesilimu kwa sababu ya kuona uzuri na huruma na muamala wa Waislamu. Na wako ambao kwamba mpaka leo hawataki kuingia katika Uislamu, kisa na maana ni kuona muamala mbaya wa Waislamu wale ambao wamewazunguka wao, labda katika kijiji chao, labda majirani zao. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujaribuni kuwa wazuri, ndipo hapo tutaweza kuwavuta na wale waovu katika uzuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.